Yaani nitakacho kufanya ni kitu kingine kibaya kabisa.
Na wewe
Kwa hiyo umechukua mke wangu bado unajisifu wewe ni mjanja, basi fanya hivyo, acha ujanja.
eh, pia
Acha ujanja sasa, kutembea na wake za watu.
ungeuliza vizuri.
Niulize vizuri, unatembea na mke wangu unaniambia wewe si ushamba ni ujanja. Wewe ni mjanja unatembea na mke wangu.
Hata Esther simjui,
Mbona unasema umnunulia dawa tena unajikuta mjanja kwa kuna tembea. Unajisifu unatembea na mke wangu wewe.
ndio maana naongea hivyo kwa sababu simjui unayemwongelea.
Unajua bro, unaweza nikakufunga wewe.
Wewe hizo mikwara hiyo ya kizamani, achana naye.
Kwa hiyo ni mikwara, si ndio?
Ungekuja kiustaarabu ningekuelewa kwamba ikoje, alafu maelezo ya
Kwa hiyo nije, ngoja nikuulize. Kwa hiyo wewe unasema kwamba mimi nije kiustaarabu, si ndio? Nije kiustaarabu nikuulize kwamba bro, samani wewe unayetembea na mke wangu, ungekubali ndio?
Ungeniuliza hivyo namjua mtu fulani.
Kwa hiyo ungekubali kwamba ndio unatembea na mke wangu?
Haya, mimi nina mke bwana, mke wangu haitwa Esther bwana, huyo pambana na hali.
Sijakwambia mke wako, nimesema mke wangu.
Mimi nina mke wangu bwana, sitaki tena mtu wa mke.
Kwa hiyo mimi ndo sina mke.
Wewe ndo mke wako kama na nani, wewe ni wa kwako huyo, pambana na hali yako, wewe pambana naye.
Sasa kama anachepuka wewe unajua kwako achepuki.
Ah, chepuki ni wa kwangu bwana, hata wala siwezi kuanzia kwangu hivyo hata siku moja.
Ngoja nikwambie kitu. Naomba ufunge zipu.
Wa kwangu mimi bwana, mimi nimeridhika naye na yeye ameridhika na mimi. Masuala ya Esther si mara kalikwenda, wewe pambana na hali yako,
Haina shida. Haina shida.
pambana na hali yako huyo Esther.
Na nikigundua kwamba wewe ndo unayepambana na unayetembea na mke wangu.
Yaani wewe Esther, huyo Esther wewe pambana naye.
Yaani nitakacho kufanya ni kitu kingine kibaya kabisa.
Yaani wewe, mimi ni mwanadamu, mimi ni mtu ambaye na mimi nimekamilika. Mimi nitakacho kufanya, mimi ningekuwa nimechukua kwangu, mimi nina wako, nina wa kwangu.
Yaani bro, bro ni uchungu. Ni uchungu. Ni uchungu.
Wewe pambana naye, wewe kamata huyo Esther, kamata kabisa,
Yaani Esther kama mkamata hata nipa 900,000 zangu bro, ni uchungu.
wewe kamata kabisa.
Haina noma, ni uchungu kama sio wewe. Nikija nipate mtu ona, nimemaliza kazi.
Yaani wewe kamata kabisa huyo Esther, kamata kabisa. Kwani Esther mwenyewe yuko wapi?
Yuko mgumu.
Kwani usimfuate?
Wewe ngoja nitakuja, nitakuja bro. Wewe achana kama sio wewe, samahani, samahani. Ai, ai.
Yaani hata yaani umesikia tena nikushauri.
Eh,
Ametoroka na shilingi ngapi?
900,000, 900,000.
Toka lini? Toka lini?
Toka juzi na siku ya tatu.
Na umezaa naye?
Nimezaa naye, ana mimba ya huyo Ayubu.
Sasa wewe mgumu, unajua yuko sehemu gani?
Mimi najua yuko mjini.
Sasa kwa nini usimkamate? Mbona mjini ni karibu tu hapo si
Sasa jana nilikuja nikafika, sikumuona, amefunga milango, hawapo majirani, nauliza hawaniambii chochote.
sehemu gani huko?
Huku nani? Huku karibu na benki huku.
NMB.
Hey,
Sasa kwa nini wewe kwa nini usivunje?
basi poa bro, haina shida, haina shida, siku njema.
Yaani kamata kabisa huyo. Peleka kwako. Si umetoa mali?
Nishatoa mali kila kitu yani.
Sasa akusukulie nini?
Sawa bro, asante kwa ushauri.
Yaani hata sio niruhusiwe kanihukumu mimi bwana. Mimi naitwa hivyo lakini sina hiyo kitu hata siku moja.
Haya haya kaka, nimeshakuelewa. Samahani, samahani sana.
Yaani tena hata mimi naweza nikakutajia kwa kamata rudisha nyumbani. Au labda
Yaani nakamata nafunga kwa sababu ni mke wangu halali.
yaani aisee tena kamata peleka. Umezaa naye watoto wangapi?
Mmoja huyo wa pili ndo simuelewi.
Wewe kamata rudisha kule, mmoja aweze kukusumbua. Alafu sasa na wewe umesikia, wewe ambacho ujutie ni hela yako, lakini sio mwanamke.
Eh,
Kama anachana naye weka pembeni.
haya kaka, mimi ngoja nikija nichukue.
Kule kama mnasema ameenda kutembea, wewe huyo weka pembeni, akipata shida ndo atakuja.
Yaani mimi nachukua pesa zangu, mahali zangu na mtoto afanye mambo yake.
Yaani wewe ambacho ungejutia, mwambie tu akurudishie hela zako. Yeah, kama ni wa kurukaruka, acha rukaruka, achana naye, atakuletea hata maradhi. Nenda kanani, nenda kafanya utaratibu mwingine, nenda kakae kwenye familia ile.
Sawa kaka, asante sana, ubarikiwe bana.
Sawa.
Haya,
Yaani usianze kuumia kuwa na vidonda vya moyo kwa ajili ya mwanamke.
asante sana bro.
Yaani mimi nakushauri hivyo, yani wanawake ukiendekeza sasa unaweza ukafa siku sio zako. Wanaume wenyewe tuna maisha magumu, na tunatafuta kwa shida, mara tunamtaka kusumbue sumbue mwanamke.
Unajua ni, ni kweli kaka, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu.
Ah,
Nikimpata mimi wanirudishie vitu vyangu, silitaki, acha nikadange huko umbwa hili.
pole sana, pole sana.
Ai.